It's me, Temperature 13. Welcome back to your YouTube channel Mikono Salama Online TV. Don't forget to subscribe, share, like and comment. And now leo tutakuwa na bonge moja la superstar, lakini kwa kipindi kirefu sana amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini tumeona kuna kazi ambayo amefanya, ametembea tembea kidogo, ndo maana ikanipa hamasa ya kuja kufanya naye bonge moja la exclusive, wananiita Mr Exclusive Interview, mbele ya device yako ambayo unatumia kunitazama, either laptop, smartphone, Android and any device. Naitwa Temperature Tatino. Mikono Salama Online TV ndio imekuandalia full package. Subscribe, share, like na comment, tukometisha kinoma noma. Naam, na kama nilivyokuambia mbele yako ni bonge moja la star. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Kama kaa uko freshi, umependeza.
Kama kawaida. Niko full. Asante sana.
Designer wako wale kwanza ni nani?
Designer wangu bwana, leo design leo kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Sakidi.
Ndio.
Huyo ndio designer wangu. Anapatikana pande za kwa Lulenge Buza.
Ndio.
Ana ofisi yake ya library, ana ofisi yake ya kupiga picha za maharusi, picha mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kupiga picha nzuri basi muone Sakidi for real.
Ndio. Welcome back to the show.
Asante sana bro.
Sasa tuanzie kwa faida ya watazamaji. Leo tuko na nani?
Leo mpo na Sele Kibebe aka Da Silva.
Ndio. Sele Kibebe mpaka Da Silva.
Yeah.
Tofauti yake ni ipi? Kwa nini ukuamua kujiita Sele Kibebe kwenye mziki afu ukachange kwa Da Silva?
Unajua msanii anapoanza huwa anakuwa na jina lake mwenyewe ambalo amelitafuta official.
Ndio.
Lakini kadri siku zinapokwenda sasa washabiki ndio wanakupa jina jingine kutokana na muonekano, maendeleo.
Kwa hiyo mwanzo ulikuwa na jina gani?
Sele Kibebe.
Sele Kibebe.
Lakini kutokana na washabiki wenyewe wakaja wakanipa jina la Da Silva. Ni mfano mdogo nitoe kwa Harry Samuel. Wengi ambao walikuwa wanafuatilia muziki wake kipindi kile walikuwa wanamjua kwa jina hilo, lakini baadaye akaja akapewa jina la Mr Blue. Kwa majina saa nyingine anakuja kutokana na washabiki wenyewe.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na walivyokupa hilo au kuuliza lina maana gani?
Niliuliza, lazima niulize. Unaweza ukapewa jina kumbe likawa sio zuri.
Ndio.
Lakini mimi nilijaribu kuuliza, wakaniambia maana yake, basi nikaona okay, kwa sababu wameona labda yeah.
Hapo kuna Da afu kuna Silva.
Yaani mwanzo wa hilo jina kuja, kuna brother yangu mmoja hivi anaitwa Hamisi.
Ndio.
Yeye alitoka zake Mozambiki huko, kipindi kile Msumbiji ndio kunatoka toka sana madini.
Ndio.
Kipindi kile vijana wengi wanakimbilia kule. Bahati nzuri Mungu akambariki akatoboa yule bwana.
Ndio.
Kwa alipokuja kutoka kule aliniletea zawadi ya cheni ya silver, ilikuwa gramu kama 370 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ile cheni nikawa naivaa mara kwa mara, nikaenda sehemu mbalimbali za event bwana. Basi ndio ikawa kama kitambulisho, ndio likaja hilo Da Silva, Da Silva. Nikaona kutokana watu walipenda kuniita hivyo basi. Kutokana tuna ule uzito wa kwenye shingo.
Wakati unaanza mziki, kitu gani kilikufanya au kilikusukuma au kilikujia kichwani mpaka uingie kwenye mziki?
Bwana, kitu ambacho kimenisukuma mimi kuingia kwenye muziki, kwanza nilikuwa napenda muziki.
Ndio.
Kweli.
Tangu uko skuli ama ukubwani?
Tangu niko shule nakumbuka nilikuwa kama kwenye darasa la 3 hivi.
Ndio.
Na nilikuwa napenda sana muziki wa bendi kipindi kile, ilikuwa hii muziki yetu ya Bongo Flava bado.
Ndio.
Ukweli bendi ambayo mimi ilinivutia kuingia kwenye muziki, kupenda muziki, sio kuimba kwanza, kuupenda kwanza, ni Twanga Pepeta.
Ndio. Twanga Pepeta.
Walitoa albamu yao moja inaitwa Kisa cha Mpemba miaka hiyo, mimi ni mdogo kipindi kile. Kwa hiyo mzee wangu alikuwa ile album alinunua ile tape akawa anaweka kwenye radio nyumbani nasikiliza nini. Na sasa wakina Ali Choki, wakina Banza Stone, basi nikawa napenda muziki. Na mimi nikawa ni mshabiki mkubwa wa Banza Stone marehemu, Mungu alipo ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amen. Ndio.
Ndio hapo nilipoanza kupendea muziki.
Ndio. Na ngoma yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Dia.
Dia.
Ile nyimbo niliifanya ilikuwa ni mwaka 2009.
Na tisa.
Kweli ile 2009, sio 19, 2009.
Juzi tu. Ah, na tisa. Oh, okay.
Ile nyimbo kiukweli ilisababisha baadhi ya watu wengi kunifahamu kwa sababu kipindi kile 2009 ulikuwa
Tupe kwanza hata mistari miwili ili mtazamaji ajue nini kwenye Dia ulifanya.
naomba unisamehe dia, naomba unisamehe dia, ilikuwa sio akili yangu, ni shindikizo la ndugu zangu, nilipenda uwe wewe wangu, we mama wa watoto wangu, penzi wangu sikonde, tumombe Mungu ipo siku situshinde.
Tisha sana, tisha sana.
Mapenzi hayaji kwa upinde, penda kupenda yasiyekupenda usimpende. Mzamza mguu huo tatende, siposikia wazazi maisha yatakuwa kwa mbinde.
Kama hiyo.
Naam, naam, tisha sana, tisha sana. Sasa Dia ilikuwaje mpaka ukatoa Dia?
Unajua zamani watu walikuwa wanapenda sana mziki wa story.
Ndio.
Yaani zamani mziki wetu kama wanavyozungumzia wasanii wakubwa akina Afande Sele, akina Professor J, kwamba hivyo walikuwa wanapenda sana story.
Ya, kama ile nimeamka asubuhi napiga mswa hivyo.
Kwa hiyo mimi nilijaribu kukaa na kufikiria, mimi kwa nini nisitengeze story?
Mwendelezo wa story.
Kuna binti kweli alikuwa ananipenda, alikuwa anataka nimuoe, japokuwa kipindi kile tulikuwa bado ni vijana vijana tena wadogo wadogo, lakini alikuwa ana dream hizo, nioe, kanitolee barua.
Ndio.
Nikamwambia basi tulia kwanza, mambo mazuri hayataki haraka, ndio nikaamua nimtengenezee hii nyimbo kama dedicated kwake kiukweli.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu watu wakaipenda ile nyimbo, nikapata kidogo support, watu wakanijua jua kiukweli.
Ndio.
Japokuwa sio kwa ukubwa huo, lakini baadhi ya watu walinijua mtaani, street ninapoishi walinifahamu.
Ndio.
Umeona, alinipa sana support mtu mmoja alikuwa anaitwa Maulid Kambaya.
Ndio.
Yeye alikuwa yuko ITV. Nafikiri mpaka sasa hivi yuko ITV. Alikuwa yuko katika kipindi cha Bongo Chipukizi.
Ndio,
Kwa nyimbo alikuwa aliipiga sana, alinipa sana interviews Radio One. Yaani kwa mara ya kwanza nafanya interview, brother yule ndo aliniita kiukweli. Kwa namshukuru sana na yeye pia amechangia safari yangu ya muziki.
Ndio. Na sasa baada ya kutoa Dia ukatoa ngoma gani nyingine?
Baada ya kutoa Dia, nikaja nikatoa nyimbo moja inaitwa Moyo.
Moyo.
Ile nyimbo nilivyoitoa, ile nyimbo ya Moyo nilivyoitoa, kikweli nayo ilipokelewa.
Ndio.
Lakini kipindi kile ambacho nilikuwa natoa hizo nyimbo, support ilikuwa ni ndogo kwa sababu nilikuwa sina management yoyote. Nahangaika tu mimi mwenyewe kama ninavyohangaika sasa hivi.
Ndio.
Umeona, kupeleka sehemu mbalimbali. Ile nyimbo ya Moyo, nashukuru Mungu, Magic walisupport kwa kipindi kile Magic FM.
Ndio. Ndio.
Pale ilikuwa ni Bongo Cat Busati asubuhi.
Ndio.
Pale nashukuru Mungu nilikutana na Mwana Hamisi Bashir Mwenda.
Ndio.
Kweli nyimbo akawa ameipenda, akaja siku moja akanikutanisha na Brother Ali Nipita Kasiga Sigawani.
Ndio.
Kweli wakawa wanaipiga ile nyimbo, nayo kwa kiasi fulani ilinisogeza hatua ya pili kwenda hatua ya tatu kiukweli.
Tunaona umeachia ni hit song alafu ni moja moja. Ukuachia album?
Albamu sikuachia kwa sababu albamu inataka maandalizi makubwa.
Ndio.
Albamu inataka ukaenda ukilaunch sehemu watu waje waone. Kwa hiyo vitu vya maandalizi makubwa kama hayo vinahitaji sana nguvu kubwa.
Ndio.
Na mimi kiukweli nguvu kubwa sina kwa sasa, kwa sababu hata management sina. Nafanya muziki mwenyewe ndio nahangaika, na rekodi, nahangaika nifanye angalau video, japokuwa sio kwa quality huo kama wanaofanya wenzetu ambao wana management.
Ndio. Ndio.
Tunajaribu kutengeneza na sisi watu waone nini tunafanya ili tuweze kupata support.
Ndio. Ndio. Katika mziki wako nini unajivunia mpaka sasa hivi?
Mimi kwenye muziki wangu ninachojivunia cha kwanza, muziki umenisababisha mimi kujulikana sana.
Ndio. Ndio.
Sehemu yote nikitokea watu wananifahamu, si Tanzania nzima, lakini kuna baadhi ya sehemu nikienda kiukweli watu wananifahamu.
Shows hizo umepata?
Kwa show sijapata, napata nizungumzie mialiko.
Ndio. Oh, mialiko.
Sababu show na mialiko ni tofauti ndugu mtangazaji.
Ndio.
Show unaitwa sehemu inaandaliwa show kwa sababu yako. Watu wanakuja kwa sababu ya kukuona wewe.
Ndio.
Mwaliko watu wameandaa jambo, wewe wanakujumuisha na wewe uje kuonekana. Ndio tofauti ya show na mialiko ndugu mtangazaji.
Umetisha sana leo tumepata tofauti kati ya show na mwaliko.
Mimi nilikuwa napata tu mialiko, sio show.
Ehe, na kwenye hiyo mialiko yako kidogo ulikuwa unazingatiwa au ndo unajitolea?
Lazima wanakuzingatia kwa sababu bwana njoo bwana, kuna moja mbili tatu kweli nakupa hela ya mafuta kweli.
Ndio.
Hasa mtu kama mimi hapa napewa hela ya mafuta labda 200,000, wakati mimi natumia daladala, nikifika karibu na pale ndo naweza nikakodi pikipiki ili kulinda brand.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nashukuru.
Ndio. Na apart from hapo, changamoto zipi ambazo ukikaa unasema da, kweli mziki ni mgumu kinoma yani?
Usiposhukuru kidogo, kikubwa huwezi kushukuru. Changamoto katika mziki zipo nyingi, nikisema nizielezee naweza nikawakatisha wasanii wengine tamaa.
Ndio.
Ila ndugu mtangazaji,
Ehe. Hata mbili tu kwa faida ya vijana wenzetu wanaotutazama kwa wakati huu.
kwanza changamoto ya kwanza kabisa kwa wasanii wadogo ambao inawasumbua kwanza ni kurekodi, kwa sababu siku hizi hakuna rekodi lebo kama zamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msanii mpaka kufikia hatua kurekodi nyimbo labda studio nzuri, tuzungumzie labda kwa Aba sijui kwa Mensen, ni kazi kubwa sana, kwa sababu msanii akiwa mdogo anakuwa hana uwezo wa kupata hela ya kuweza kufanya hivyo vitu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hata sisi hapa kipindi wakati tunaanza tulirekodi katika studio ambazo zilikuwa zina majina kidogo, lakini sio makubwa sana kama Dear mimi nilirekodi Backyard Records, ilikuwa iko pale Magomeni Makuti kipindi kile, chini ya kiongozi Brighton.
Ndio.
Alinisaidia sana yule jamaa, namshukuru sana Brighton, alinisaidia sana. Nyimbo yangu ya pili hiyo Moyo alifanya na SB, kipindi kile alikuwa yuko zake Masaki kule, naye alinisaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wanakutana na changamoto za kurekodi kwanza, kwa sababu hawana kipato. Kwa hiyo studio ni gharama, utaenda studio utaambiwa 700,000, milioni, kwa hiyo kidogo mtihani.
Na hivi unadhani ni studio pekee inayobeba msanii au uwezo wa msanii ndio unabeba pia na studio?
Mimi nasema studio na msanii wote wanashabihiana.
Ndio.
Ni sawasawa unatumia kamera bila beti haiwezekani.
Ndio. Ndio. Au sasa unakunywa chai bila sukari.
Beti chai bila sukari inawezekana. Inawezekana.
Ehe.
Lakini kamera bila beti utashuti vipi? Au uchukue beti peke yake bila kamera utashuti vipi?
Ndio. Ndio.
Huwezi. Kwa vyote vinategemeana. Studio inamsaidia msanii na msanii naye anaweza akaisaidia studio.
Ndio.
Anaisaidia studio vile vile. Mfano nitoe mfano mdogo, Emotion Records ya Kisaka isingefika Faro, isingejulikana kama sio msanii Samuel Kweli kutolewa na ile studio.
Ndio.
Ina maana Kisaka amemtoa Sam, Sam ameitoa studio, kwa hiyo wamesaidiana.
Ndio.
Kwa hiyo vyote vinashabihiana. Hata
Na wewe leo hii bwana, okay, mtu akitaka kusupport, anataka kusupport kwenye upande upi?
mtu akitaka kunisapoti mimi, kwanza tu nizungumzie, anatakiwa asimamie mziki wangu wote kiujumla.
Ndio.
Sawa eh? Aone mimi nimefikia wapi, wapi ambapo ninashindwa, yeye ndo aweze kuweka nguvu yake.
Wasanii wengi mshakuwa na majina, mnakuja kuwatukana baadaye waliowatoa kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wako, nini wito wako, ushauri na vitu kama hivyo? Tunaona wasanii ana hit alafu baadaye anapotea, tukiuliza sababu alizoana na promoter, alizoana na management and stuff like that.
Unajua wasanii si wote.
Ni umaarufu pekee unawapa kichwa au kuna sababu nyingine?
Mimi nafikiri nizungumze ni ushamba wa maisha.
Ndio.
Sababu wasanii wengi ambao unakuta walizinguana na management zao, walizinguana na mabosi zao, ni wasanii kutoka katika familia duni.
Ndio.
Ushaelewa? Lakini leo hii nikimzungumzia labda Brother King Chris GK, huwezi kukuta labda amegombana sijui na kina nani, ameacha muziki akaenda kusoma, akafanya maisha yake mengine. Hivyo huwezi kumkuta labda msanii kama labda tumzungumzie ambaye katoka katika familia nzuri kwa miaka ile ya nyuma, labda nani GK tuzungumzie huyo, umeona mwingine huyo huyo tu anatosha.
Huyo huyo tu anatosha.
Huwezi kumkuta anagombana na wadau. Ni sisi wasanii ambao tumetoka katika familia duni. Sasa ishafika hatua unamiliki milioni ambayo hujawahi kumiliki hata siku moja, unaona tayari ushamaliza maisha yote, tajiri wewe, unataka kwenda kwenye ambao huwa wanazingua management zao au wanagombana na watu ambao wanawasaidia. Ni sisi wasanii ambao tumetoka katika familia duni.
Ndio.
Kwa sababu unakuta msanii anaanza mziki hana uwezo hata wa kumiliki 50,000 ya kwenda kutoa hata advance kwa producer amfanyie hata beat.
Ndio.
Sasa huyu msanii vipi akija kupata milioni moja?
Ndio.
Anajisahau, anaona yeye tayari ameshakuwa tajiri, kila kitu anakiweza yeye. Mwisho wa siku ndio yanatokea mambo kama hayo.
Ndio.
Ila mimi nawasihi wasanii wanapofanya vile wanatuharibia na sisi hapa wasanii wengine tukose kusaidiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba hilo swala lirekebishwe. Jamani, mnatuharibia sisi wenzenu ambao nyinyi mshafanikiwa, mmepata majina madogo, mnagombana na wadau.
Ndio.
Sisi wasanii wadogo mnatutengezea mazingira mabaya, tunashindwa na sisi kupewa misaada kufikia hatua mliofika nyinyi. Kwa hiyo mimi natoa kama onyo kwa wasanii wadogo wawe wakubwa, tuheshimu sana mtu ambaye anawekeza fedha yake kwa sababu yako. Si kana kwamba labda amekosa kitu cha kufanya, hapana. Ana familia yake, ana watoto wake anataka asomeshe.
Hapo hapo kwenye kusomesha wasanii wengi sana hawana elimu ya mziki. Yaani unakuta tu mtu na kipaji naimba hivyo, lakini ukiangalia miziki ya wenzetu mbele, mtu anaenda darasani kwa ajili ya mziki. Kwa Bongo unadhani shida iko wapi?
Shida kubwa ya wasanii wa Tanzania hatujatengenezewa mfumo, kwa sababu mfumo kivipi yani?
Ndio.
Unakuta asili ukisema utafute house talent Tanzania hapa sidhani kama zitafika hata 200.
Kuna moja THT
Moja labda THT, baadaye ilikuja sijui Bwana Wanaye naye alifungua pale center, sijui, lakini hazifiki hata 100.
ikafa.
Sasa just imagine ndugu mtangazaji, Tanzania nzima ina wasanii wangapi na vyuo vya muziki viko vingapi?
Ndio. Na wametembea pia, hata ukifuatilia background zao hakuna msanii mwenye elimu ya mziki.
Kwa sababu hakuna hizo center za kufundisha muziki hakuna. Ndio maana tunajifunza kupitia nyimbo za wenzetu na kupitia vipaji vyetu, kwa sababu hakuna. Lakini nashauri serikali iangalie sana katika sanaa. Sanaa ni kitu ambacho kinamnyanyua sana mtu aliyotoka katika familia duni. Hata huko Ulaya ukiona wasanii wakina Lil Wayne, wakina nani, wengi wametoka familia duni, wakina Tupac, Omar Shakur wametoka katika familia duni. Lakini sasa wale baada ya kuonekana wana vipaji, wakapelekwa katika shule za vipaji, wakajifunza zaidi, baadaye ikaja kawa biashara. Kwa hiyo mimi nashauri serikali waangalie vipaji vya wasanii, wawatengenezee mazingira ya wasanii, tuanze kufundishwa somo la sanaa hata katika shule za msingi huku zitengenezwe shule maalum kwa ajili ya vipaji tu.
Ndio.
Mtoto akionekana na kipaji basi achukuliwe asomeshwe kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake, itakuwa vizuri zaidi.
Turudi kwa upande wako, ulikaa kimya kwa muda mrefu baada ya kutoa Dia, ukatoa Moyo, ukimya ukatawala. Shida ilikuwa nini na umekuja na ujio upi kwa mashabiki zako?
Yeah. Ukimya ulitawala kweli katikati, nilipata misukosuko hapa ya kimaisha.
Au kodi ndio zilikuwa zinachangia?
Hapana. Hapana, hapana. Hapa katikati bwana ndugu mtangazaji, kidogo nilipata maradhi hapa katikati, nilipata ugonjwa wa kifua kikuu.
Ndio.
Kwa hiyo ilinichukua kama miaka 3 hivi bila kufanya shughuli yoyote.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo ndo nikawa nimestop hapa, lakini nashukuru nimemaliza dawa, niko mzima wa afya. Pia naipongeza sana serikali, kifua kikuu kinatibika ya.
Kumbe kifua kikuu inatibika eh? Ndio.
Naipongeza sana serikali kutoa dawa za ugonjwa wa kifua kikuu bure. Jamani, bila malipo yoyote.
Bila malipo. Ndio.
Ukishapimwa ukigundulika una kifua kikuu, basi unapewa dawa na serikali mpaka unapona. Ukiona mtu amekufa na kifua kikuu, yeye mwenyewe tu mvivu wa kumeza dawa, hafuati taratibu na masharti ambayo yanatakiwa yeye afuate. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilisababisha nikae kimya, lakini kwa sasa hivi nimerudi. Na juzi hapa nimeachia nyimbo yangu mpya ina mahadhi ya Singeli Mchiriku, inaitwa Kijuso. Cover amenitengenezea ndugu yangu Sakidi, modo wangu, mtu wangu wa mavazi.
Ndio. Ndio. Kijuso. Singeli mcharuko.
Nafikiri watu ambao wameangalia juzi siku za kama wiki mbili nyuma zilizopita, nilikwenda kuitambulisha pale Magic Channel 10 na redio nyingine sasa hivi inafanya vizuri, nashukuru watu wananisupport sana.
Ndio. Kwa nini umekuja ukaamua kuimba singeli? Hatukuwahi kukuona katika singeli.
Ni kwa sababu msanii inatakiwa ubadilike kadiri ya mziki unavyobadilika.
Ndio.
Mimi sio wa kwanza kuimba singeli, msanii wa Bongo Flava nikaimba singeli sio wa kwanza, kwa sababu ukiangalia hata Rayvanny ameimba singeli, Diamond Platnumz mwenyewe ameimba, Zuchu ameimba sasa hivi, na huyu Harmonize naye singeli ameimba.
Ndio. Diamond Platnumz, Zuchu na wenginao wengi sana kabisa.
Kwa hiyo usishangae kusikia naye Brother Alikiba naye anaimba singeli. Kwa hiyo msanii anatakiwa kila unavyoona mziki umekuja basi unabadilika.
Ndio.
Kama sasa hivi imekuja mitindo ya mapiano haya, kuna ngoma nataka niilete pia ya mapiano.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo yani, tunakwenda kutokana na mziki wenyewe unavyotaka.
Ndio. Kwa hiyo unaishi kulingana na trending au na kick ya game kwa wakati huo, au uimbi kwa sababu wewe ni mandhari yako ya Bongo Flava?
Game inatakaje? Sasa mziki sasa hivi umeshakuwa biashara. Kama mziki ni biashara, usifanye unachopenda wewe, fanya wanachopenda watu, ndio utapata fedha, ndugu mtangazaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukifanya kwamba mimi kwa sababu naimba nataka nifanye hivi,
Mbona kwanza tuele role model wako nani kwenye mziki?
kiukweli mimi nimzungumzie Marehemu Banza Stone, maana ndio mtu pekee ambaye ndio alisababisha mimi nipende kuimba.
Ndio. Sasa tunaona Banza Stone hajawahi kuimba masingeli manini manini.
Na nakumbuka sasa kipindi cha yeye wakati
Role model wako ya na yeye alikuwa tu kwenye, alikuwa anaimba mziki gani kwanza?
yeye Banza Stone alikuwa anaimba muziki wa Bolingo dance.
Na tangu anajulikana mpaka anachukuliwa na Sagodi, nyimbo yake ndo hizo hizo, mandhari ya maudhui ya nyimbo zake, lakini
Banza Stone kuna kipindi kama wasikilizaji watakuwa wanafuatilia wa nyuma kidogo, watu wa nyuma kidogo ambao tumezaliwa miaka ya 97, 98 huko 96, 90 kuja huku mbele mpaka 2002, ulikuja katikati muziki wa mduara ulitamba sana. Zilitokea bendi mbalimbali kama Chuchu Sound, The Kilimanjaro Bendi. Banza Stone naye akaamua abadilike.
Akatengeneza Augumapo Simba namba 2 remix, alifanya wakati yuko Tochi. Ile ilikuwa ni madhari yake ya mduara kwa sababu game ilikuwa iko pale. Kwa hiyo akaacha zile bolingo akatengeneza mduara.
Ndio.
Mimi na imani kama angelikuwepo mpaka leo kwa uwezo wake wa kuimba, angeweza kuimba mziki wowote.
Angeimba singeli.
Angeweza kuimba hata zuku za kina Baraka the Prince, angeweza kuimba mziki wowote.
Ndio.
Sababu ni mtu ambaye alikuwa anajua sana game. Nafikiri hata marehemu Papii Kocha mwenyewe anamkubali.
Ndio.
Papii Kocha anamkubali sana Babu.
Ndio.
Papii Kocha anamkubali sana marehemu Babu Stone. Sana sana sana.
Naam, na sasa mziki pia umetuambia unabadilika na mabadiliko yanaendelea kubadilika. Kwa upande wako utaendelea kuachia videos local au ndo na unataka kuchange pia kwenye upande wa video and stuff like that?
Sasa hapo kwenye video loko ndio nataka niombe kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akasapoti kwa hichi ninachokifanya, anisogeze hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi nimefikia hapa, inahitajika uwekezaji sasa ili nifike pale ambapo wenzangu wapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio swala dogo, sio swala dogo, muziki ni gharama sana. Sisi tunafanya kwa sababu tunapenda na tunataka siku moja tufike hatua fulani, ila muziki ni gharama sana.
Ndio. Ndio.
Kwa kama atatokea mtu wa kuweza kunisapoti itakuwa vizuri na nitashukuru sana Mungu kwa kweli. Kwa sasa hivi support sina, ndio maana nashindwa kufanya vitu vikubwa.
Wakati tunaenda kufunga interview, unadhani nini kibadilisho kwenye system nzima ya burudani au tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava na vitu kama hivyo?
Mimi kwa sasa hivi naona muziki unakwenda tu vizuri.
Ndio.
Wasanii sasa hivi
Yani bado tuna majina yale yale, Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Zuchu kidogo, Rayvanny. Bado hatuwaoni wakina Da Silva kufika pale. Shida nini? Na nyie muwe pale walipo wao.
muziki sasa hivi watu walikuja wakautengeneza wa gang, yani wa makundi.
Ndio.
Japokuwa zamani makundi yalikuwepo kama East Coast Team, TMK na vitu kama hivyo na makundi mbalimbali. Lakini makundi ya zamani walikuwa wanafanya muziki tofauti na makundi ya sasa hivi.
Ndio.
Zamani ilikuwa ni labda TMK, sawa Wanaume Family.
Ndio.
Lakini msanii yote anaweza akaenda pale akafanya muziki wake naye akaonekana.
Ndio.
Lakini sasa hivi kumekuwa na ushindani, makiki, manini. Sasa kwa msanii kama mimi hapa ambaye bado ni mdogo, sawa kuitengeza hiyo kiki.
Kwa unaona tutarajie siku moja kiki yako ina trend, umedate na Uwoya, Wema Sepetu au umemtia mimba Lulu
Sasa ndio nimemtia mimba Lulu, Wema, sijui nani. Ndio kiki zenyewe mtangazaji.
au kiki ya Meja Kunte unajiua na wewe.
Na mimi najiua mara Harmorapa naye alitoa sijui bastola. Ndio hivyo, ili mradi ufike sehemu.
Ehe.
Ndio muziki unavyotaka. Sasa msanii sasa hivi usipoongelewa ina maana wewe sio star. Ndio maana kila siku akina Alikiba, akina Diamond, akina Harmonize wanafanya vitu tofauti, vitu mbalimbali.
Ndio.
Ukiacha mbali na muziki wao, vitu vingine tu ili tu wa trend yeye wa make headline.
Ili wa make headline.
Kwa hiyo mimi nafikiri da ise itakuja kutokea muda ukifika, nafikiri hivyo vitu vinakuja tu. Unajua kukiwa na management inaweza hata ikatengenezwa hiyo.
Ndio. Ndio.
Mimi labda nimemuoa Wema Sepetu na ikawa kiki kubwa, sababu kiki unaweza ukaifikiria ukaitengeneza, lakini ikaja ikafeli.
Ndio. Ndio.
Ni kama unavyoona unatoa ngoma inafeli.
Ndio.
Kwa hiyo inapofeli hii unaangalia nyingine, lakini sasa hivi muziki ndio umekuwa huko huko.
Ndio.
Sasa huwezi ukatoka nje ya hiyo.
Ndio.
Sasa hivi watu wana trend kwa sababu ya kiki.
Ndio.
Mpaka leo hii babangu Mzee Mpili amekuwa star. Umeona? Kwa sababu ya kiki.
Naam, na tunatarajia tukuone wapi baada ya miaka miwili mitatu kuanzia leo? Da Silva tumuone wapi kwenye upande upi?
Kwa focus zangu mimi, kama Mungu atanipa uzima na uhai na afya kama hivi, baada ya miaka miwili nitarajie kufika mbali sana.
Ndio.
Hata kama si kwa 100% katika malengo yangu, basi asilimia hata 80 naweza nikawa nimesogea, kwa sababu online TV ndio trending sasa hivi huko ma YouTube wapi.
Ndio. Kabisa.
Kwanza mimi nikushukuru kwa kuja kunifanyia interview, kuniita.
Ndio.
Wapo watu wengi ambao wanataka nafasi hii, lakini umeona kwa nini nisimuite kakaangu, muda mrefu sijafanya naye, eh?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri kupitia kipindi hichi, kupitia TV hii Mikono Salama Online TV Mikono Salama, watu wengi wanafuatilia Mikono Salama.
Mikono Salama Online TV. Ndio. Of course.
Mimi nawashauri wa subscribers nini, wa like, wa comment huko, wataniona. Yeyote mwenye kuweza kutoa msaada basi atoa msaada, tufikie huko kwa kina Alikiba, kwa sababu hata wao pia walisaidiwa. Mimi na imani mpaka kufika pale si kwa nguvu zao.
Ndio.
Hivyo bwana, ndugu mtangazaji.
Neno lako la mwisho kabla tujafunga.
Neno langu la mwisho, mimi nawapenda sana Watanzania wote, Napenda Afrika nzima na dunia. Kwa hiyo naomba tusapotiane, tupeane moyo. Sehemu yoyote ambayo unaweza ukamsapoti msanii, hata kama sio mimi, yoyote mdogo, basi msapoti kwa kila anachokifanya. Sehemu ya kumshauri, mshauri ili afike malengo yake. Basi tupendane, tuishi vizuri jamani, kama Mungu alivyotuagiza. Tusaidiane, ni hivyo nafikiri.
Platform zako Facebook, Instagram, Twitter, YouTube tunakupataje?
Facebook unaandika Da Silva, unaacha nafasi, unaandika Best Rockers, sababu hiyo ndio crew yangu ambayo inanisaidia saidia washikaji zangu wa mtaa. So management Best Rockers ni crew ambao wananisupport support wanangu. Kuna kinyimbo mara wamepeleka kwenye library huku mara huku, kwa hiyo tunahangaika wote. Kwa hiyo unaandika DAR, unaacha space, Silva ya Kiingereza, unaacha space, Best Rockers. Ukienda Instagram unaandika Da Silva, unaiunganisha, una hashtag pale, unaandika Mtu Makini Instagram. YouTube hivyo hivyo Da Silva, hashtag Mtu Makini. Huko ndio platform ni hizo ambazo nazo kwa sasa.
Naam, tulikuwa na Da Silva anaitwa Temperature Tatino, King of Interview, Mr Exclusive. Naam, kama nilivyokuambia umeenjoy na natumai umeenjoy kiukweli, bonge moja la exclusive tumepiga. Subscribe, share, like na comment. Utanipata kupitia Facebook naitwa Tatino, Temperature Tatino, Instagram Tatino_CEO. Wazee wa Twitter, tushushe handle zetu kule Twitter, naitwa Tatino_CEO au @MrTemperature. Pia YouTube Mikono Salama Online TV, bonyeza neno subscribe, dondosha comment yako. Next time nataka tuwe na msanii gani, nitamtafuta kwa udi na uvumba, nitakuletea. Temperature Tatino, share, like na comment. Mpaka siku nyingine, bye bye.